Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata kwapa la mkono, jinsi ya kuweza kubalance tundu la nguo na tundu la kwenye mkono. Pia tutaenda kujifunza jinsi ya kubalance upana wa mkono sehemu ya tundu la mkono. Kwanza kabisa tutaanza kupima. Kwapa letu ni 13, lakini mfano unapima namna hiyo, namna hii. Hii ni 13. Kutokana na ukataji wa hili kwapa, utaangalia kwenye video ambayo tayari zimeshatangulia jinsi ya kukata shati la kiume. Kwa hiyo tukipima hivi tumepata 13. 13 tunaongeza robo ya allowance. Kwa baada ya hapo ndio tunaenda kupima mkono sasa, ili tukate mkono. Sasa kabla ya kwenda kupima mkono, inatakiwa tuelewe ni tutakunja nchi ngapi kile kitambaa cha mkono, tutakunja upana nchi ngapi. Ili tuweze kujua kwamba tutakunja upana nchi ngapi, tunachukua kifua. Kanuni sasa, hii ni kanuni. Unachukua upana, ukubwa wa kifua, yani kipimo cha kifua, unagawia mara 4, kisha unatoa nchi moja. Hii ndio kanuni. Kifua gawia mara 4, kisha toa nchi moja. Mwenye hii nguo kifua chake ni 50. Ukigawia kwa 4 ni 12, sawa na 12. Ukitoa nchi 12.5, ukitoa nchi moja inabakia 11.5. Huo ndio utakuwa upana wa mkunjo wa mkono. Yaani tutakapokunja namna hii ili tuweze kupima mkono, tutakunja kwa kipimo hiki 11.5. Sasa twende tukapime mkono kama inavyotakiwa. Sasa mkono, hiki ni kitambaa ambacho hapa nimekunja mara moja, viko viwili. Kwa hiyo nimekunja mara moja, kisha unakunja mara ya pili ili tuweze kutoa mikono miwili namna hiyo. Kisha tunaenda sasa kwa vile vipimo vyetu. Tulisema kanuni yetu ni kifua gawia 4, kisha unatoa nchi moja. Tulivyopiga hesabu zetu tulipata 11.5. Kwa hiyo hapa inatakiwa tupate 11.5, ambao ndio utakuwa upana wa mkono wetu ulio mkubwa. Yaani upana mkubwa katika mkono ni inchi 11.5. Hii ni inchi 10.5. Hii hapa ni 11.5. Kwa hapa tunaweza tukaishia hapo, kisha tukanyoosha. Hakikisha kunyoosha ni muhimu sana, ni kitu cha muhimu ili vipimo viende sawa. Baada ya hapo, tunachora mstari wa mwanzo, tunaweka square huku mstari ambapo vipimo vyetu vitaanzia namna hiyo. Kisha tunapima inchi 2.5 kwa ajili ya kupindia. Kisha tunapima kipimo. Kipimo cha mkono, urefu wa mkono ni inchi 10.5. Kwa tunaweka inchi 10.5, kisha tunaongeza nusu kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo inakuwa inchi 11. Kwa hiyo unaweza kuongeza huku hata inchi 3 sawa, ukiongeza inchi 2 sawa, inategemeana na pindo ambalo unalitaka wewe. Ila huku unapopima urefu ongeza nusu kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo pima inchi 6. Hii ni kanuni. Inchi 6 Mpaka inchi 5, yaani kutoka inchi 5 mpaka inchi 6 ni kati ya hizi distance. Kutoka hapa mpaka hapa unaweza kuishia inchi 5, kutoka hapa mpaka hapa inaweza kuwa inchi 6. Inaweza ikawa inchi 6 au inchi 5.5 au inchi 5. Kwa tunaanzia kwenye inchi 6 hapa. Ikivuka hapa, ikivuka ikija huku, ikivuka ikija huku, labda inakuwa ni ikija huku labda inakuwa ni nguo ya kike sasa. Lakini nguo ya kiume haitakiwi izidi hii inchi 6. Ni nzuri zaidi. Ikija tena huku, ikivuka nchi 5 kuja nchi 4.5, nchi 4 na robo tatu, kuna tatizo tena kwenye shati lako labda. Ila distance hii ndio yenyewe. Kwa baada ya hapo tunaweka huu mstari huu kwa ajili ya msisitizo tu. Sawa. Sasa baada ya hapo tunachonga kwa paletu la mkono namna hii. Baada ya hapo sasa tuhakiki hapa inchi 11.5, kule tulisema kwa hapa ni 13 na robo. Kwa hii haitakupa shida sana na kwapa itakuwa nzuri. 13 na robo inatakiwa tupate 13 na robo. Hii ni 13.5, haiko mbali, kwa hiyo unaweza ukaachia hapo hapo. Sawa. Baada ya hapo tunakuja upana. Upana ni inchi 15. Inchi 15 unaweza ukajumlisha inchi 1.5 au inchi 2, wewe mwenyewe utakavyotaka. Kisha unagawia mara mbili. Ukiongeza inchi 1.5, 11.5 inakuwa 13. 13 ukigawia mbili inakuwa 15 jumlisha 1.5 inakuwa 16.5. Ukigawia mara mbili inakuwa 8 na robo. 16.5 inakuwa 16.5 inakuwa 8 na robo, ambayo ndio hiyo. Kwa hapo tunateremka tu namna hii. Hapo mkono wetu unakuwa tayari umepindia. Mkono wetu hapo unakuwa tayari, tunaweza tukakata kama kawaida. Jinsi ya kukata shati utaangalia kwenye video zilizopita, utaelewa jinsi ya kukata, jinsi